Fai. Kwa hiyo tunataka diwani ambaye tuliyemchagua sisi.
Apite yeye.
Eh, hasa ameturudisha diwani ule ule. Tumtaki. Tunataka diwani mwingine yule ambaye tuliyemchagua. Eh? CCM haina shida, lakini hao madiwani ambao nao wachagua, hao madiwani si mnawatolea wapi? Hatuwataki. Tunataka diwani ambao tuliyemchagua sisi.
Diwani tunayechaguliwa katika kwenye kata yetu, mbona hatuoni faida iliyotufanyia kama sisi wananchi wa barabara wake. Yaani diwani sasa, kama hii barabara juzi yenyewe ilitengenezwa, barabara ilitengenezwa katika miezi 2 katika kwenye kiwango cha kwarukwaru. Ingekuwa tunaye diwani angesimamia barabara. Barabara diwani kazi yake nini sasa? Naenda halmashauri kwa ajili kutetea kama wananchi. Diwani imechaguliwa siku ya kumwaga kifusi. Diwani hajai kanyaga hata, diwani hajai kanyaga hata ikiwa inamwaga kifusi. Je, ingekuwa tunayo
Leo mnalalamika kwa sababu CCM inamrudisha huyo huyo au?
Je, ungekuwa sasa tunaye diwani, je, ungekuwa tunaye diwani ya uhakika atakayesimama katika kutetea sisi kama wananchi. Diwani angekuja angesimamia barabara jinsi tunapomwaga kifusi. Diwani tunayetaka, diwani tunayechaguliwa ni diwani atakayesikiliza wananchi. Kwa maana juzi yenyewe ingekuwa diwani alikuwa amekuja akasimama hapa barabarani. Akatua, sisi kama wananchi tumeona kwarukwaru haijamwaga katika kiwango cha barabara. Diwani tukamuita, diwani akaja hapa akatusikiliza kama wananchi. Si lazima diwani angesimamisha mkandarasi. Mkandarasi kwarukwaru inayomwaga katika kwenye barabara haistahili. Lakini tumeona jinsi ilivyokatwa madiwani majina yao pale kata ikarudishwa. Ikarudishwa. Hatuna imani naye sasa. Kama itakuwa ametuletea huyo diwani ambaye alikuwa hatuna imani naye na bado amerudisha ile diwani, tutakuwa na imani gani sasa? Na hizi miaka ambayo amekaa hatujai muona hata faida yake yoyote.
Nzia mwenyekiti wa chama CCM madiwani ambao walichukua fomu wameenda kukatwa majina. Hatuna imani na Julius Lenina. Hatumtaki leo wala kesho. Na sisi tunachokitaka, tunaomba Mama Samia afikishiwe ujumbe wetu kwamba sisi diwani tunayetaka atuletewe, kwa sababu madiwani ambao walichukua fomu wameenda kukatwa majina.
Anasema mimi ndio nimewatuma. Nani aliyemtuma hapa?
Mimi shai, ngoja mjomba.
Naomba niwasikilize, niwaambieni, wakati wa uchaguzi ni wakati wa kudai maendeleo. Wakati wa uchaguzi ni wakati wa kufunga barabara? Hapana. Nisikilizeni. Naombeni mnisikilize. Naombeni mnisikilize. Wakati huu ni wakati wa kufunga barabara, ndugu zangu. Mimi, sikilizeni niwaambieni. Mbali na yote, mimi napenda watu wenye utaratibu. Sasa ninyi kama nimekuja kwenu, mimi naomba niwaambieni, mkitaka masuala hii serikali ina utaratibu wake. Mkifunga barabara, wanaofanya biashara watakwazika, wanaopeleka wagonjwa watapata shida. Na mimi nataka niwaombe ndugu zangu, Tanzania yetu ni nchi ya amani. Chama cha Mapinduzi ipo, na kama mlikuwa mmemchagua kiongozi ambaye hajawatimizia, sio CCM. Sio CCM. Hapana. Nataka niwaambieni. Lakini eni ni ngokidoi. Hivi ninyi mnanisikiliza amnisikilizi? Sasa naombeni basi mwache kuzungumza nikisema. Mada ya maana ni kwamba kuna hatua za kupita ili tuweze kupata mambo tunayotaka. Lakini mnapo sikilizeni. Sasa moja ni kwamba wakati huu uchaguzi umefika, wakati wa kuamua ninyi kuchagua kiongozi wa faida yenu. Lakini mkifunga barabara, hata yule kiongozi leo si diwani tena.
Ni haki yake achukue fomu, mfanye maamuzi kwenye box. Lakini hiyo sasa mchakato wa CCM katika kuwapata viongozi wake. Mnasikia ndugu zangu? Uongozi wa CCM.
Diwani, ongea hapa tukusikie.
Wananchi, sisi Chama cha Mapinduzi bado tuko kwenye utaratibu wa vikao vyetu vya ndani. Vikao vya kuchuja, kupendekeza na kusema. Kuna watu wameliona jina lake, majina bado hayajarejeshwa mpaka sasa hivi. Kwamba nani anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo ningewasihi tu wananchi kwanza wawe watulivu kwenye kipindi hiki, kwa sababu chama hiki kina macho, kinaona, kina masikio, kinasikia, na sidhani kama kufunga barabara basi inaweza ikazuia chama hiki kuendelea kumpendekeza diwani huyo, au sidhani kama inaweza ikashindikiza diwani huyo kuteuliwa. Kwa hiyo wananchi wawe, kwa sababu mchakato wa uchujaji na kupendekeza mapendekezo ya wagombea bado yanaendelea. Bado hatujateua mpaka sasa hivi, hatujateua nani anapeperusha bendera ya chama chetu katika kata yoyote ile katika mkoa wetu wa Arusha au katika jiji la Arusha. Na kwa sababu sasa hivi kama nishawahi kusema, siasa ni mchezo wa magenge. Kwa kipindi hiki magenge mengi yanaweza yakatengenezwa katika kuhakikisha yanamsapoti mtu ambao wanamtaka wao. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanamkataa huyu kwa sababu ya kuna bwana amewashindikiza waende wakakishindikize chama kifanye maamuzi ndivyo sivyo, ili wampendekeze huyo mwingine. Hiki chama hakiongozi kwa mashindikizo. Nimesema kina macho kinaona, kina masikio kinasikia, na vikao vyetu vinaakisi mambo yote ambayo yataleta kumfanya kuwa kiongozi.